إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، قولنا اليوم إن شاء الله عن تأمين الحياة بكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zanguni, maneno katika hotuba hii insha Allah tutazungumzia suala la dhamana ya maisha, dhamana ya maisha kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaona mara nyingi watu wakaingia katika shubuhat, bali katika mambo ya haramu, mambo yasiyojuzu kisheria kwa wao kwenda kutafuta bima. Ni mamoja itakuwa bima ya afya, au ni mamoja itakuwa bima ya mali, au bima ya biashara, au bima ya kipando, au bima ya maisha. Katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haya mambo hayajuzu, bali ahlul ilmi wanagawa haya mambo ya bima katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wanasema ahlul ilmi ni ile taaminu at-taawuni, ni ile bima ya kutaawan, kusaidiana watu katika kheri na ucha Mungu. Fahadha jaizun, bima ya sampuli hii ni jaiz. Una pesa zako ukapeleka katika jiha maalum, ukaziweka kule, wakawaeleza kuwa mali hii, pesa hii ninaiingiza hapa Kwa ajili ya afya ya watu. Yoyote atakayekuja basi atibiwe kupitia mali yangu hii. Hili ni jaiz, lakini hili sio mara nyingi humu mwetu, bali unaweza ukatafuta na usilipate. Lililomo humu mwetu ni ile bima isiyofaa, bima ambayo ni ya haramu, bima isiyojuzu. Wanachuoni wanasema hiyo ni aina ya pili. Wanasema taaminu atijari, bima ya kibiashara. Una nyumba yako, mambo maarufu haya, una nyumba yako ukaanza kukata bima huko kwa ajili ya nyumba yako, wakata bima kwa ajili ya afya yako, ukakata bima kwa ajili ya biashara yako, au bima kwa ajili ya mali yako. Wanachuoni wanasema hii haijuzu, isipokuwa pale ambapo mtawala ataamrisha kuwa hawezi kutibiwa mtu yoyote, ni lazima awe na bima ya afya. Basi hapo wanachuoni wanasema la basi, na atakayewajibika katika hilo ni yule aliyelazimisha watu, ndiyo atapata madhambi, ataingia dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe uliokalifishwa, wewe uliolazimishwa, sio kitu juu yako. Kwa munasaba huu, ndugu zanguni katika imani, tunataka tueleze maneno machache, maneno ya kisheria, ile taamin ash-shar'i ambayo ametufundisha Mtume alayhi salam. Iko bima bwana, usiyumbe Muislamu, usihangaike Muislamu, hebu rudi katika maneno ya Mtume alayhi salam, namna alivyotufundisha Mtume alayhi salam, namna ya salama yako, amani yako katika mali yako na watoto wako na akhira yako, yote haya Uislamu umeweka wazi. Uko wapi wewe Muislamu? Bali ahlul ilm, nitataja nukta chache sana. Ahlul ilmi wanataja miongoni mwa at-ta'min au ta'min tiwali al-yawm ni ile dhamana ya siku yako mzima. Yani kama wewe wataka dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukuhifadhi na kukufanyia sawa mambo yako, basi iko dhamana ya siku yako mzima. Wayaqulun ta'min tiwali al-yawm ay bi salati subhi, dhamana ya siku yako wewe mzima ni wewe kuiswali swala ya asubuhi, ni wewe kuiswali na kuidiriki swala ya asubuhi. Katika baadhi ya alfadhi, baadhi ya riwaya zikaja jamaatan, utaiswali kwa jamaa swala ya asubuhi. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja bila ya neno jamaa. Angalieni katika hadithi ya sahabiyu jalil Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu, anatupokelea sahaba huyu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salam anasema man salla subha fi jama'atin. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja bila ya neno jamaa, imekuja man salla subha fahuwa fi dhimmati llah, yoyote mwenye kuswali asubuhi swala ya alfajiri. Katika baadhi ya riwaya zikaja jamaa, na riwaya zingine zimekuja bila kutaja neno jamaa. Mwenye kuswali swala ya subhi yeye anakuwa katika hifdhi na dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uko wapi wewe Muislamu? Unataka uhifadhiwe na nani? Kuna haja gani Muislamu ukaenda kutafuta bima ya afya au bima ya maisha, kitu ambacho wanachuoni wanasema uharamu wake vitu hivi vinakuja kwa ile gharar na ile jahala.
Kadhalika iko namna fulani ya kamari. Jahala kwa namna gani? Kwamba wewe ile pesa unayoitoa kwa ajili ya matibabu yako, mfano, inawezekana ukatumia matibabu yako zaidi ya pesa hiyo, au inawezekana ukatumia matibabu yako chini ya pesa hiyo, inawezekana. Na mara nyingine usitumie kabisa, kama wale ambao wamekata bima katika majumba yao. Mara nyingine anaweza akaishi yeye milele siku zote, nyumba ikabomoka bila ya kupata na janga lolote. Kamari. Na ndio maana wanachuoni wanaharamisha haya, na ndio maana wanachuoni hawajuzishi, kwa sababu inakwenda kinyume na ile miamala ya kisheria. Hilo ni jambo la kwanza. Ukitaka hifadhi ya Allah, Allah kuhifadhi, uwe katika dhamana yake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe pambana suala la swala ya alfajiri, imma kwa jamaa kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, imma swala ya fajiri swali, unakuwa katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haja gani kwenda kutafuta dhamana kwa wanadamu? Bali sio hilo tu, ninyi mnafahamu kwa maneno ya Mtume alayhi salam, kwa sababu hapo tuzungumza ile dhamana. Kama utaita ni ile bima, basi uite ile dhamana kupitia maneno ya Mtume alayhi salam. Angalieni, wanachuoni wanatueleza iko ile dhamana, dhamana katika mchana wako, kadhalika katika usiku wako. Taaminu fil yawm wal layla, dhamana katika mchana wako na katika usiku wako. Hadithi maarufu mashuhuri kwetu sote nadhani hivi, Mtume alayhi salam katika hadithi ya Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad, kadhalika al-Imam Ahmad. Mtume alayhi salam ndiye aliyetuambia sayyidul istighfar, sayyid al-istighfar, istighfar iliyo bora, kwa maana ndani yake inapatikana zile maana ile ya tauba, maana ya istighfar, ay yaqula al-abdu, ni mja kusema maneno maarufu sana haya kwa sisi, Allahumma anta rabbi, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u lak bini'matika alayya wa abu'u lak bidhanbi faghfir li wala yaghfiru dhunuba illa ant. Mtume alayhi salam anatueleza, man qalaha fi nahar, mwenye kuyasema maneno haya nyakati za mchana, mwenye kuyasema maneno haya mchana, famata fi yaumihi, akafa katika mchana wake ule, fahuwa min ashabi aljanna, basi yeye ni katika watu wa peponi. Waman qalaha fi layla, na yoyote atakayeyasema maneno haya nyakati za usiku, ukayasema maneno haya mukinan biha, hali ya kuwa mtu anayakini na maneno haya, famata fi lailati, mtu akafa katika usiku wake, fahuwa min ashabi aljanna, basi yeye huyo ni katika watu wa peponi. Maneno yanasema hivi: Allahumma anta rabb, dhikri maarufu kwetu, ewe Allah, wewe ndiye Mola wangu mlezi, la ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Khalaqtani, umeniumba mimi Allah, wa ana abduk, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata't, na mimi niko katika ahadi yako ya kutii amri zako na kuacha kukuasi wewe Allah, na ile waadi yako vile ninavyoweza. Kisha akasema mja wa Allah, a'udhu bik, nataka hifadhi kwako Allah subhanahu wa ta'ala, nataka hifadhi kwako Allah subhanahu wa ta'ala Kutokana na shari ya kile nilichokifanya mimi mja wako Allah. Wa abuu lak bi ni'matika alayya, na mimi Allah ninakiri kwako kwa zile neema zako zilizo juu yangu Allah. Wa abuu laka bidhambi, na Allah subhanahu wa ta'ala mimi ninakiri kwa yale madhambi yangu, nakiri mimi. Faghfir li, Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe mimi. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila ya maneno haya, mwenye kuyasema maneno haya mchana wake akafa mchana huo, basi yeye ni katika watu wa peponi. Na akayasema maneno haya katika ule usiku wake akafa, basi yeye ni miongoni, ni katika watu wa peponi. Haya, wataka nini wewe Muislamu? Yani dhamana hata katika pepo yako. Huyaamini maneno ya Mtume alayhi salam mpaka wayumba, wababaika, waende kutafuta bima ya afya, bima ya mali, bima ya nyumba, bima sijui korokoro gani sijui. Muislamu unayumba, rudi katika dini yako. Kuna mafundisho yote yenye kumfaa muumini katika dunia yake na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zanguni katika imani, hizi taamini tunazozitaja hapa wanachuoni wanataja ni nyingi, lakini mimi nitamalizia hotuba yetu kwa kutaja jambo moja au mawili. Wanachuoni wanatueleza iko taamin dhidi al-makhatir al-hayat wa shururiha, iko bima bwana, iko dhamana, iko dhamana dhidi ya yale mambo ya hatari katika maisha yako, kadhalika yale mambo ya shari katika maisha yako. Iko dhamana wewe Muislamu. Uko wapi wewe? Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, maarufu maarufu. Uthman ibn Affan kama ilivyopokelewa na al-Imam al-Bukhari, anasema Mtume alayhi salam kasema, ma min abdin yaqul, hakuna mja yoyote atakayesema fi kulli yawmin wa fi kulli layla, katika kila ule mchana wake au akasema katika ule usiku wake, bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Mja yoyote akisema maneno haya katika hadithi hii, Mtume alayhi salam anasema lam yadhurruhu shay'un. Sikilizeni haya maneno ya Mtume alayhi salam. Atakayesema maneno haya, hapana bwana, hatodhuriwa na chochote. Mwelewa haya maneno? Si ndo bima ya maisha hiyo? Si wataka usidhurike wewe? Si ndo bima ya kuishi nayo hiyo? Sasa ndugu zangu, si twasema hivi, Waislamu wengi twajua wameingia huko. Allahumma wawe wameingia kwa dharura, dharura za kisheria, lakini vile mtu ajiingiza tu ni jambo lisilofaa katika haya mambo ya bima kama nilivyotaja. Lakini akiingia ikiwa daula imelazimisha hilo, mtawala amelazimisha hilo, basi anaingia yeye kwa idtirar, kwa maana amewajibishwa. Wako baadhi ya wafanyakazi wanawajibisha katika hayo, ndugu zanguni. Bali angalieni, nitamalizia haya maneno, angalieni ile bima ya mali. Si mnataka bima ya mali nyinyi? Iko katika Uislamu, bima ya mali iko. Maneno ni mengi sana. Mtume alayhi salamu, si ndio huyo ametuambia, ma min yawmin Yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Au takabima gani? Mtume alayhi salam ndiye akasema maneno haya. Hakuna siku yoyote ambayo mja anapambaukiwa akafikiwa na asubuhi katika siku hiyo isipokuwa malaika wawili wanateremka, na mmoja katika wao wawili anasema, ewe Allah, mpe yule anayetoa, mpe badala, na mpe yule anayezuia maangamivu katika mali yake. Nataka bima ya mali, pambana kutoa zaka, sadaqat ala wujuhi alkhair, toa, jitolee. Wallahi kuna hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika haya. Ndugu zanguni katika imani, suala la watu kujipeleka huko wakata bima ya mali, bima ya biashara, bima ya afya, bima ya majumba, bima ya vipando na mfano wake katika hizi bima za biashara, wanachuoni wanasema halijuzu, bali tafuteni bima katika Uislamu, ziko tele kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salam, maneno ya kisheria. Bima iko yote, amini hiyo iko katika Uislamu, kwa wewe kuyafuata na kuyaambata yale maelekezo ya Mtume alayhi salam. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa aqimus salam.